Hatujaja kwa ajili ya mazoea. Mimi mahali hapa sijaja kwa ajili ya mazoea, kwa ajili ya kujuana na mtu fulani. Nimekuja kutafuta uso wa Mungu. Wewe ukiona kwamba unanitazama mimi, mimi nimekuja kutazama uso wa Mungu. Uso wa Mungu mahali hapa. Maana kwa sababu unavyokutana na hili neno tayari, na maana mahali hapa imekufungua kuangalia kwamba kitu wanachofundisha hapa ni halali. Kama ni halali, umejua kwamba ni kweli kabisa ninachozungumza mahali hapa, basi inatakiwa kwamba madhabahu ya Mungu, kwamba mchungaji inatakiwa awe na fungu lake. Basi inahitaji kwamba nyumba ya mchungaji iwe na fungu lake. Basi inahitaji watoto wake wasome. Basi inahitaji kwamba mimi nimsaidie kwa nafasi ambayo najiweza. Kanisa letu si hili dogo, si ndio? Mbele za Mungu sisi ni wakubwa. Sisi ni wakubwa. Wewe ni mkubwa, sema hatujajiamini. Sema hatujiamini. Laiti tungejiamini ya kwamba tungetambua kuhusu haya maandiko, laiti tungejua haya mambo, wala tusingekawia kuyafanya, wala tusingezunguka kuyafanya. Mahali hapa imekuwa ya kwamba, naombeni mnisamehe sana, nina dakika 5 tu. Tabia za mahali hapa wengi wao ni nzuri, ni nzuri kweli kweli kabisa kabisa, yaani ni nzuri kweli kweli. Kuna jambo waga najiuliza, kuna jambo waga najiuliza hili swali kwamba je, kwa nini sisi ndio tunayemuongoza mchungaji? Kwa nini sisi hatuheshimu yale ambayo ameweka mahali hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani kumheshimu sio kusema baba Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji heshima hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusema baba Bwana Yesu asifiwe, baba unaendeleaje? Hiyo heshima ya kimwili. Tunahitaji heshima ya kujinyenyekeza, heshima ya kushuka, ya kushuka kutoka moyoni, ya kutii yale aliyoweka mahali hapa. Namba moja, kutii. Hili jambo hili linatumiza sana. Hili jambo mtumishi wa Mungu utakuta amesimama mahali hapa anazungumza kabisa kabisa kabisa, anasisitiza ya kwamba siku fulani ni siku ya mama, siku fulani ni siku ya baba, siku fulani ni siku ya vijana, lakini watu hawatii. Kwani sisi tumerogwa? Tumekufa? Wote sisi tunafahamu, wote sisi tunajua, au masikio yetu hawasikii? Maana Mtume Paulo anasema kwamba watu hao wanaona lakini wafanyeje? Wana masikio lakini wafanyeje? Hawasikii. Sikio halioni bwana, hawasikii, na wana macho lakini kwa sisi hatuoni, si ndio? Hatuoni. Tuombe toba, Mungu aturehemu, kwa sababu tunajiongoza sisi wenyewe. Yaani mtumishi amesimama mahali hapa, anashindwa mtu gani atakayesimama naye, anashindwa ni watu gani atakayesimama nao. Akiona kanisa anaona kwamba watu hao mbona hawaoni. Tunahitaji tuone, tunahitaji tujue kama anatufundisha iliyo kweli. Kwa nini sisi tusiwe wa kweli? Kwa nini sisi tusisimame? Kwa nini sisi tusimshike mkono? Hapa utaona mchungaji anatamaniki sana kuwatuma watu kwenda Mwanza, kwenda Morogoro, lakini haoni. Kila akiona haoni, kwa sababu tumekufa kufa. Kuanzia leo hii tupone, tupone, tumgeukie Kristo, tumuone Mungu kwamba kuanzia leo hii maandiko haya yanaanza kuyatimiza. Mungu, mengine ambayo nilikwenda kinyume na mapenzi yako, unirehemu na unisamehe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi maneno magumu sio magumu, ndivyo yanavyohitaji. Yaani humu tukifundisha humu neno la humu ni neno gumu sana. Ndio maana imezungumza kwamba enyi ng'ombe, alikuwa anawaambia ng'ombe, alikuwa anawaambia watu tusiwe ng'ombe, tusiwe mbuzi. Ndio maana kanisani humu kuna watu wengi, watazama maono wengi, kila mtu anaona kwa nafasi yake. Ndio maana kuna wababa, kuna wazee, kuna wamama, kuna mabinti, kuna vijana, kila mtu kanisani humu anaona. Na maana akili ya mchungaji ni kubwa kuliko yetu, si ndio? Je, kama ni kubwa, je, sisi hatuoni? Anavyoomba hivi, sisi natakiwa tumshikilie hivi.
Au anatuombea baraka zinakuja, si ndio? Baraka zinaambatana na kumtegemeza. Mimi nikimtegemeza vizuri mtumishi wangu, lazima ataniombea mpaka kile cha uvunguni. Magonjwa hawezi kunipata, matatizo hawezi kunipata, kazi zangu lazima ziendelee vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Ambaye kuanzia leo atasema mimi ni mwana Penueli, kuanzia leo anyoshe mkono. Yaani anyoshe, anyoshe tu bila mashaka yoyote. Atakayenyosha hivi nitajua huyu ana mashaka, naenda kumuinua baba. Atakayenyosha hivi na maana ana mashaka na Penueli. Amina, kumbe wote wako sahihi. Sasa kuanzia leo tuanze kufuata maandiko. Hata wewe ukikutana na andiko kwamba linakutatiza, basi tujiulizane. Tuje tujifunze Jumamosi, uwe mtu wa kutii siku zilizowekwa mahali hapa. Na maana katibu akisimama mahali hapa akiongea jambo, na maana tayari imeshapangwa toka wiki nzima, watu wanaliombea. Kuna watu wanashinda huko kanisani wanaomba, wanakuombea wewe. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu, Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna watu hii tabia ife. Wewe tunayekuombea unashinda kazini kwako mchana mpaka Jumapili mpaka Jumapili, mahali hapa huji, tunakuombea kila siku, alafu umtolee Mungu sadaka. Hey, hey, na wa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa tunakuombea wewe kila siku. Wana maombi wanashinda hapa wanakuombea wewe. Tunahitaji utoe. Tunahitaji hii kanisa lile lishibe. Sio kwamba walishe wote. Tunahitaji lile lishibe. Yaani kuhani ale ashibe. Kwa sababu sisi tunakuombea. Sasa wewe, sisi tunashinda huko tunaomba kila siku tunalia shida. Alafu tunakuombea wewe. Na wewe unakuja hapo unalia shida. Ah! Rafiki yangu, inakuwa hivyo. Na mchungaji anayekuongoza analia shida. Hilo kanisa litakuwa la shida shida. Ndio maana siku moja mchungaji wetu alihubiri akasema wewe kila kitu cha kuchelewa. Ibadani unachelewa. Kokote kule unachelewa. Wewe vitu vyako ni vya kuchelewa chelewa. Hebu tubadilike. Vitu vyetu visio vya kuchelewa chelewa. Tuwe watu wa haraka. Kwenda na wakati. Kwenda na wakati. Alafu kuna kitu kimoja huwaga mimi najiuliza. Hata mimi mwenyewe huwaga nakikosea. Hili jambo ibada. Samahani niongezeni muda kidogo, dakika 5 tu. Ibada tumepanga wale waliozishika ibada kwamba ibada inaanza muda fulani. Ambazo ibada ambazo kwamba tuliweka agano na Mungu kwamba hizi ndizo ibada zitakazoendelea mahali hapa kuanzia muda fulani mpaka muda fulani. Wangapi wanazijua? Yaani wanaofuata kwamba kuanzia muda fulani mpaka muda fulani ni saa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi ambao tunazifuataga hizo? Mimi sinyoshi kwa sababu sijawahi kuifuata hata siku hii. Hata siku moja. Mimi sinyoshi. Sijawahi kufuata hizi taratibu alizoweka mtumishi aliyochaguliwa na Mungu kuwepo mahali hapa. Hiyo ni dhambi ya kwanza ambayo kwamba tukiingia tu hapa ambao malaika ambao kwa sababu tukisema kwamba saa 2 kamili malaika anakuwepo mahali hapa kuchungulia ni wangapi, kupeleka taarifa kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Amesema kwamba ratiba za maombi ya kila siku. Mimi nazungumzia kuhusiana na Jumapili. Ibada ya kukulia wokovu inaanza saa 2 na dakika, inaanza saa ngapi? Watu wote hatujui. Kwa hiyo haya ndio huwa tunakosea. Ibada ya maombi huwa tuna sana sana kwenye ibada ya maombi, wale wana maombi ambao tunawahi. Hii tabia ife. Hii ni roho ya kufa kufa. Kwamba tunaanza maombi saa 1 na dakika 10. Hiyo hii na dakika 10 nani aliweka? Mtumishi aliyoweka hapa kuanzia saa ngapi? Saa 1 kamili. Na maana wewe ukifika hapa saa 1 kamili lianzishe. Hatuhitaji dakika ziongezwe. Na maana tunaongeza. Si ndio? Tuache. Wana maombi tunyoshe mikono. Wana maombi ambao tunawahi asubuhi, tunyoshe mikono. Hii tabia tunayo. Hii tabia tunayo. Ife. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa zima waga tunachelewa, tunaingia tunavyotaka mahali hapa. Tunataka malaika ameshaondoka.
Inamkini na sisi tunakoseaga kuingia kwenye maombi ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Tuyatende tupone. Mungu awabariki sana.